Naam, mwendelezo wa kazi yetu ya uchimbaji wa kisima, nadhani leo kidogo tunapata majibu mazuri kama unavyoona, maji safi kabisa ya clear kabisa haya kama unavyoyaona. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapofanya kazi na inakamilika kwa 80% kabla hatujafanya shughuli ya kuinstall bomba zenyewe PVC, ukapata maji kama hivi, kitu kizuri zaidi. Maeneo ya Chuno Market kama unavyoona, chuma tushatoa hizi, na hapo tumefunga pampu kabla hatujafanya zoezi lingine lolote hata la kuinstall bomba. Kwa hiyo jambo linalofuata sasa hivi hapa ni kuziweka bomba ambazo zitaishi hapa chini kwa miaka yote. Tutaweka bomba za inchi 6 ambazo ni PVC tutaziweka, na hicho ndio kisima chenyewe kama unavyoona, tumeingiza pampu na pampu inaendelea kufanya kazi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi kwa hapa tulipofikia ni sehemu moja mzuri, na ndio matarajio ya kazi. Unapofanya kazi unatarajia kufanya kazi moja mzuri, kila mtu atakayeiona aweze kufurahia. Lakini sio sisi tu, hata kuna wajenzi wengine ambao wanaendelea na kazi za kutengeneza ukuta, naendelea kufunga chuma. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Maji yanamwagika mengi ya kutosha. Tumemwaga maji zaidi ya masaa mawili matatu, maji ya katiki yafanyi chochote. Ndio kama hivyo unavyoona, umeme ukicheza na anacheza, umeme ukishakaa vizuri, basi unaendelea kumwagika. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na mimi nasema kwa wote wale ambao wanahitaji yafanyiwe kazi ya uchimbaji wa visima, kama kawaida yangu 0712 40 72 05. Ni cheki kwa namba hiyo popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hata wale watu ambao wako Addis Ababa, tuna mashine moja ambayo iko pale tunaifanyia kazi. Na kuanzia mwezi wa 12 nadhani hata mimi nitakuwa niko Addis Ababa. Nadhani kwa project za Tanzania itakuwa baadhi tumezikamilisha, zingine zitakuwa zinaendelea. Ila mimi mwezi wa 12 nitafika Addis Ababa kuendelea na kazi za uchimbaji wa visima. Nikushukuru sana tena sana kwa support yako unanipa wewe ambaye unafuatilia shughuli yangu ninayoifanya kila siku. Asante sana.